Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Naitwa Pastor Martin Laizer, au wengi wamezoea kuniita Apostle Laizer. Leo ninaenda kusema na wewe kwa habari ya kurudisha vilivyoibiwa. Kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22. Neno lasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Yoeli 2:25 nasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza kwa habari ya hatima, habari ya kesho ya biashara yako, uzao wako, kazi yako, kila kitu ambacho kinakuhusu wewe na uzao wako. Kuna wizi wa ulimwengu wa roho. Biashara inaweza ikafichwa kwenye ulimwengu wa roho, ikawekwa kwenye magereza ya kiroho, kwenye mashimo ya kiroho, ikawa mateka. Na dalili za kujua kwamba haustawi, hausongi mbele, kila unachokifanya hakifanikiwi, maana yake wewe ni mateka, wewe umeibiwa, nyota, kibali ifanikiwi. Lakini Mungu leo anasema, anataka mtu akusema, narudisha nyota yangu, narudisha biashara yangu, narudisha mume wangu, narudisha mke wangu, narudisha. Yaani kinywa chako kikiri kurudisha kile kilichoibiwa. Ni ahadi ya Mungu, amesema nitawarejesheni ile miaka iliyoliwa na madumadu, parare na nzige, lakini mpaka kinywa chako kifunguke. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mpaka kinywa chako kiseme narudisha, au apatikane kuhani au mtumishi wa Mungu kama nilipo hapa kukutamkia, kukurudisha kwenye hatima yako. Kuna wengine wanateseka sio kwa sababu tu hawana sifa za kuwa vile inatakiwa, ni kwa sababu nyota zao zimeibiwa katika ulimwengu wa roho. Mateso, bado damu ya Yesu haijafanya kazi katika maisha yao, bado jina la Yesu halijafanya kazi katika maisha yao. Ni jioni ya leo nilipo katika madhabahu haya, yawezekana kwako ni asubuhi uko ng'ambo, lakini hapa saizi ni jioni. Wacha niseme hivi, kokote ulikoshikiliwa, kokote ulikotekwa kifahamu, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo, ninakutenga na hilo agano iliyokuficha, iliyokuteka usionekane, iliyoteka hiyo biashara isionekane, iliyoteka hiyo ndoa isiyo na amani, iliyoteka hiyo nyumba haina amani, kwa jina la Yesu na damu ya Yesu, kuanzia leo na kurudisha huko ulikoibiwa, na kurudisha hiyo nyota yako, na kurudishia heshima yako, na kurudishia huduma yako. Chochote kilichoibiwa katika ulimwengu wa roho juu yako, ninakirudisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hizo ndoto mbaya, uharibifu kwenye ndoto, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa maana imeandikwa Isaya 54:17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, wala hizo semi na ndimi zilizonena mabaya juu yako haitafanikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, sema amen. Niambie umefungwa wapi, unateseka wapi kwenye comment hapo kwenye channel yetu ya YouTube. Usisahau kushare, usisahau kusubscribe. Weka comment zako, maoni yako, niambie wapi umefungwa, wapi unateseka.